Na maafisa wa polisi eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, wanamzuilia mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Kochwa kwa tuhuma za kumbaka na kumuua binti yake wa miaka 9 na kisha kuutupa mwili wake. Baba ya mshukiwa Henry Masinde na mamake Lydia Wawire wanasema mshukiwa Martin Sifuna Wafula anadaiwa kumfukuza mkewe nyakati za usiku kutokana na mzozo wa kifamilia kabla ya kumgeukia mwanawe wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la pili, na kisha kumuua kinyama. OCPD wa Navakholo Richard Omanga amehoji kuwa mshukiwa anaendelea kuzuiliwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika.
Huyo kijana yangu aliua mtoto wake na kumnyonga, alimtumia njia ya raping. Alafu wakati alikuwa na mrape alishika mtomo, vile alifunga yeye mtomo, alimfunga, alafu ndio huyo mtoto alikufa.
Alirape mtoto na hakutaka mtoto alie, akashika mdomo. Sasa vile alishika mdomo, mtoto akafanya nini? Ndio ile harakati alikufa. Wakati mtoto alikufa, sijui hakujua ati amekufa, akaendelea kulala hapo. Vile alisikia kuku imewika vile mwenyewe anasema, ndiye akaamka akaanza kuogesha ule mtoto. Akaosha mtoto akakuwa msafi, akamvalishia nguo. Ikafika saa 11:30 ndiye akabeba akaenda kuweka huko kwa njia.
Mama yake aliokopa vita, alitoka vile alieleza, alitoka na watoto. Sasa baba yake naye akaita mtoto wake huyu mwenye amemrape huyo, akarudi ati sasa bakuja utoe vitu kwa meza. Sasa mtoto vile alikuja na huyu naye kuwa na akili ya kurudi nyuma achukue mtoto aende naye.
Alikuwa amekunywa kitoko. Hiyo kukunywa kitoko, akakuja akakorofishana na shemeji yangu, shemeji akatoroka. So akachukulia advantage ya kupaki na mtoto kwa nyumba, ndio akatekeleza hiyo kitendo